And then it is put right in the right way.
Nayo jamii ya Wasakuye sasa inatoa wito kwa serikali ya kitaifa kuingilia kati na kulinda haki zao za ardhi kufuatia kuongezeka kwa hofu kuhusu shughuli zinazodaiwa kuwa za uchimbaji haramu wa madini na unyakuzi wa ardhi katika maeneo yao ya asili. Viongozi wa jamii hiyo wanasema wameachwa nje ya maamuzi muhimu yanayohusu shughuli za uchimbaji wa madini licha ya kuwa wao ndio wamiliki halali wa ardhi kunakochimbwa madini hayo. Wakizungumza wakati wa mkutano wa jamii, viongozi hao walishtumu baadhi ya watu na makundi yanayodai kuwawakilisha wachimba madini katika eneo hilo kwa kuendeleza shughuli bila ridhaa ya jamii hiyo.
Wale wanaharibu mazingira, wanatoboa toboa ardhi yetu yote ni illegal miners. Bwana Joho, you are in charge of this ministry docket.
Hata iko binadamu amekufia kwa hiyo shimo, sababu nyasi inatoka juu. Sasa area ya malisho yote inakuwa imeharibiwa ya kutosha. Our indigenous tree ile tumezoea imeharibiwa. Wanyama wetu wa pori, tuko na swara, tuko na nini, tuko na giraffe, kila kitu yote iko hali hatarini sasa, imekuliwa.
Sisi ambaye watu ambaye host community ambaye wako hapa Dabel indigenous community wanataka kupeleka sisi wapi? Kama hakuna wasiasa, rais ni rais wa Kenya, ni ya wanyonge, ni ya kila mtu. Sisi bado kuwa tayari hili wafunguliwe, na alafu sisi hatuhamishwe kutoka hapa displacement. Sisi hatujui mahali sisi tunaenda, na serikali hajatupangia sisi mahali sisi tunahamia.
Na wakazi wenye ghadhabu katika eneo la Itila.